Wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete amesema licha ya Tanzania kuwekeza nguvu nyingi katika sekta ya kilimo, lakini bado haijafanikiwa kufikia malengo yaliyokusudiwa. Rais Kikwete amesema kilimo nchini bado kinakabiliwa na matatizo sita sugu ambayo ni matumizi duni ya viuatilifu, jembe la mkono, mbegu za asili, matumizi madogo ya mbolea, utegemezi wa mvua za msimu pamoja na ujuzi hafifu wa wakulima. Projestus Binamungu ametuandalia taarifa hiyo kutoka mkoani Lindi.
Katika kilele cha maonesho ya kilimo nchini Nane Nane yaliyofanyika kitaifa mkoani Lindi, Rais Kikwete amesema ukosefu wa masoko kwa wakulima umekuwa miongoni mwa sababu zinazowakatisha tamaa wakulima wengi wenye nia na kilimo na hivyo kukipa kisogo.
Bado hatujafika tunapopataka. Tunataka tupate mafanikio makubwa zaidi. Kama ni kujitosheleza kwa chakula, tujitosheleze kwa 300%, 400% na tuwauzie majirani na hata duniani.
Ukosefu wa masoko ya bidhaa za kilimo unachangiwa kwa kiasi kikubwa na kusuasua kwa uchumi wa vyama vya ushirika.
Kwa maana vyama vya ushirika vikiweza kununua mazao ya wakulima, wakulima hawahangaiki. Sijapiga hesabu, lakini naambiwa vingine vimerudia tena havikopesheki. Pale mwanzoni nikasema kwa sababu nimeweka hela zangu, nitatuma na mtu wa kuwasimamia. Baada ya muda chagueni uongozi, ila mkichagua viongozi msichague wale wale waliofikisheni hapo. Wengine wamesikia, wengine hawakusikia, wamerudi tena kwenye matatizo hayo. Nimeshawasaidia ya kutosha, ukibebwa shikilia. Nimewabeba, siwezi kwenda kutumia pesa za zingine za walipa kodi niendelee kuwafidia nyinyi ambao kazi yenu ni kuiba. Lakini msiendelee kuwapa nafasi wezi, maana wezi ndio waliovifikisha hivi vyama hapo.
Kwa mujibu wa katiba ya nchi, maadhimisho hayo ni ya mwisho kwa Rais Kikwete kushiriki kama kiongozi wa juu wa nchi hii.
Lakini pia ni fursa yangu kwa watu wa mkoa wa Lindi kuwaaga nikiwa rais. Nikirudi tena hapa narudi shemeji mkwe.
Awali, kabla ya kuwahutubia Watanzania, Rais Kikwete ametoa nafasi kwa baadhi ya mawaziri walioshiriki sherehe hizo kueleza umma wa Tanzania juu ya mustakabali wa wizara wanazozisimamia.
Kwanza, serikali itaendelea kutoa ruzuku ya pembejeo kwa mazao ya chakula hususan mahindi, mpunga na mtama.
Kwa masuala ya diplomasia na nchi za nje, naomba nitamke kwamba hali ya mipaka na usalama wa nchi yetu na majirani zetu ni mzuri.
Wasije wakatokea wengine wakasema nimefanya kampeni ya barabara kwa sababu mimi bado ni waziri wa ujenzi. Na hasa nimemwona Mtungi pale, Jaji Mtungi ananiangalia, lakini mimi ni waziri wa ujenzi. Ka barabara haka nafikiri naweza nikakafanya fanya kabla hata hujanifukuza fukuza mapema mapema.
Maonyesho hayo ya kilimo Nane Nane yameadhimishwa ikiwa ni mara 22 tangu kuanzishwa kwake mwaka 1993. Awamu hii yakienda sambamba na uzinduzi wa Benki ya Wakulima Tanzania. Projestus Binamungu, Star TV.